Kaunti ya Makueni.
Mwene museo mavinda onde.
Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamerejea katika ngome ya Kalonzo Musyoka muda mfupi baada ya kinara huyo wa chama cha Wiper kurejea katika muungano wa Azimio.
Watu wa wote mnajua mimi nimekuwa hapa mara mingi sana na rafiki yangu Kalonzo, kweli rongo?
Wandani wa Ruto wamemsuta Kalonzo na kumwambia kuwa Raila Odinga hatatimiza ahadi za makubaliano yao. Ruto amesema ajenda ya Azimio ni kubuni nyadhifa za uongozi.
Kalonzo wanamdanganya, wanamwambia ati Azimio watampatia 5 ministers. Kwanza tujue ya kwamba nusu ya serikali ni ya Uhuru Kenyatta. Already 10, akina Mutahi Kagwe, akina Matiang'i, akina Wamalwa, wote weko hapo.
Wakati huo huo, Ruto na wandani wake wamepuzilia mbali ripoti ya idara ya ujasusi NIS kuwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga anaongoza kwa umaarufu nchini. Wamesema hii ni njama ya kuwahadaa Wakenya na kuwataka wafanyikazi wa serikali watimize wajibu wao kwa uadilifu bila kuegemea upande wowote.
Hakuna intelligence report. I can comfortably tell the people of Kenya there is no such intelligence report. The intelligence report I have, the intelligence report the president has is different from what we are being told by these characters.
And any intelligence from national intelligence must be shared with all Kenyans. Sio mali yako wewe Kibicho kuweka kwa mfuko na kuchezea like a little boy touching a toy for the first time in life.
Waliwahakikishia wakazi wa kaunti ya Makueni kuwa watatatua tatizo la uhaba wa maji, kuwainua wakulima na kuimarisha uchumi wa eneo hilo kwa ujumla.